Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Roho yangu tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana.
Sana Baba wetu na Mungu wetu, Muumba wetu, wewe Mungu ambaye halali wakati ambapo tunalala. Sifa na heshima ni zako adhuhuri ya siku ya leo, kwa neema yako, kwa afya njema umetupatia, mawazo mazuri, tunasema ni asante. Asante Baba wetu, ni kwa maana ulianza pamoja nasi hata tangia wakati huu pamoja nasi, tunasema ni asante. Wakati huu Baba wetu umewadia wakati mzuri wa kulisikiza na kupokea neno lako kama vile umetutumania kwetu katika jina la Yesu. Tunakuomba Roho wa Mungu kafungue mioyo yetu na fikira zetu, ukaweze kuongea pamoja nasi katika jina takatifu la Yesu. Tunajua neno lako ni hai na neno lako ni wewe, na kuna watumishi ambao umetutuma nao kwa Jehova Jireh kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu na Baba wetu, tunajua kwamba una nafasi njema katika maisha yetu, na neno lako ambalo limetutumana nalo Baba wetu tunaliomba, tunaomba kwa ajili ya neno hilo likaweze kuingia katika mioyo yetu, likazidi kuzaa mazao katika jina la Yesu. Tukazidi kulitii neno lako Baba kama vile umetutumania katika jina takatifu la Yesu. Tunakumbuka dada yetu Kawira Baba wetu anaposimama mbele zetu, tunamwombea neema zaidi, ukazidi kumtumia na kufanya akafikisha ujumbe wetu kama vile umemtuma nalo katika jina takatifu la Yesu. Vile vile tuna mtumishi wako ambao umetutuma naye kwetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni, neno lako ambalo umeandaa kwa ajili yetu tunalipokea katika jina takatifu la Yesu. Wanaposimama madhabahuni haya Baba wetu, ninaomba ukazidi Jehova Jireh kuwamiminia Roho wako Mtakatifu. Jehova, afya yao ukazidi kuangalia Baba wetu katika jina takatifu la Yesu. Tunajua ya kwamba si kawaida kusimama vile tunasimamanga hapa Baba wetu, lakini ni kwa neema yako Mwenyezi Mungu. Tunaomba Baba wetu kazidi kuwapatia neema wanaponena pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunakuomba Baba wetu na ninakusihi katika jina la Yesu ukatufikishia mahusia yako na mapenzi yako katika jina takatifu la Yesu. Nasi tutakapotulia tunaomba Jehova ukatunenea katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kwamba neno lako Baba wetu umejiandaa kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapopakuliwa mkate ule Baba wetu, tunaomba ya kwamba ukafungua mioyo yetu katika jina takatifu la Yesu. Tutaketi Baba wetu na ili ukanena pamoja nasi. Tusaidie mawazo yetu, tufocus na neno lako katika jina la Yesu. Tusaidie Baba wetu, ninakuomba, ni kwa maana wewe ni mwaminifu. Sifa na heshima ni zako, kwa maana Mungu wetu tumekugoja na tutayari kugoja neno lako Baba wetu katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo
Mnenaji wetu kwa makofi mazuri. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya neno hilo, na Mungu atupatie neema ya kuwa mbele zake hata kwa masaa mengi. Praise God. Hallelujah. Niruhusu niingie sasa katika neno la Mungu, na nataka kutangulia kwa kuuliza swali. Katikati yetu ambao tuko mahali hapa, sisi wote tumeketi hapa, sijui nani yako hapa na kuna ahadi ambayo Mungu alikuahidi, na wakati ambapo alikuahidi ni kweli umengoja, lakini bado haijatimia. Yaani kuna jambo ambalo Mungu alisema atawahi kutenda katika maisha yako, but up to date bado unasubiri, umengoja, hata sometimes karibu unavunjika moyo. Sijui kama kuna mtu ambaye ako mahali hapa na kuna ahadi Mungu amekuahidi na bado haijatimia. And it is good we honest. Mimi ni mmoja wao, na ndio sababu mkono wangu nimeinua. Bwana asifiwe. Yes, kuna mambo Mungu mimi ameniahidi na bado hajafanya. Sijui kama kuna mwingine kama mimi ama niko peke yangu. Oh, nyinyi mmefanyiwa kila kitu chenye Mungu amewaambia. Ainua mkono vizuri tafadhali. Asante, God bless you. Na sasa nataka kukuambia kile utafanya na hiyo ahadi. Na ndilo neno la siku ya leo. What to do with God's promises. Ndicho kichwa cha ujumbe. Maana ahadi ziko hata leo katika neno lile tumesomewa katika Jeremiah 29 verse 13 and 14. Bado that's another promise. Tumeelezwa saizi, kwa hivyo bado haijatimia. Na huwa ninaeleza mara nyingi katika Biblia kuna more than 7,000 promises. More than 7,000 ahadi ambazo Mungu ameweka mahali pale na ametuwekea sisi ya kwamba atatusustain na maisha marefu. Anasema ya kwamba hatutakopa, tutakuwa kukopesha hata mataifa. Anasema ya kwamba hatutakufa vifo vya mapema. Anasema mambo mengi sana ameahidi ya kwamba niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. So hizo zote ni ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika zile ahadi ambazo Mungu ameahidi, kuna vile ambavyo nilikuwa nataka kueleza kile ambacho unapaswa kufanya na zile ahadi za Mwenyezi Mungu, a very few points, kisha baadaye tutaingia katika neno. Tutasomewa katika Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Kama tutapata ile ya Kiswahili ama Kiingereza itakuwa ni vizuri sana. Tusomewe hapo. First Corinthians, 2 Corinthians chapter 1 verse 20.
Wacha tusome na Kiswahili. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen. Praise God. Paulo anaeleza, na mimi nataka tupelekane tu pole pole kwa dakika hizo chache ambazo niko, alafu tutakuwa na nafasi ya kuomba, ya kwamba katika ahadi zote zote, any promise ambayo umepata mbele zake Mwenyezi Mungu, zote ni kweli, zote ni ndio, zote ni amina. Sasa hakuna ahadi hata moja ambaye Mungu amekupatia ambayo ni ya uongo. Zote ni za kweli, iwe imetimia iwe haijatimia. Ukweli ni kwamba kila ahadi ambayo umepokea kutoka kwake Mungu, Paulo anatuelezea na kutukumbusha ya kwamba zote ni ndio na ni amina. So kwa sababu umepata ahadi, hata wengine waliahidiwa mambo wakiwa bado watoto wadogo, saizi miaka imesonga, na unaona kuna mambo kweli Mungu alikuwa amesema atafanya hii na bado haijafanyika. So what am I supposed to do? Kile unapaswa kufanya, jambo la kwanza, verify, hakikisha ya kwamba ile ahadi kabisa ambayo umepokea ni kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Waambie uhakikishe hiyo kwanza, maana kama si ya Mungu, I'll advise you to cancel that na uisahau. Lakini sasa una nafasi ya kuverify. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama ilinenewa kwa madhabahu, kama zile ambazo ninawaahidi tukiendelea kuhubiri, ama wakati unaomba, ama wakati ambapo umesoma katika neno la Mungu, hiyo ndio jinsi ya kupima kama zile ahadi zimetoka kwake Mungu. Na kwa hivyo, je, hiyo wewe unasema ni Mungu alikuahidi, are you sure ya kwamba ni Mungu alikuahidi? Bwana asifiwe. Basi kama uko sure, hatua hizi zingine zote nitakupatia. Labda mimi nimewahi kuahidi kitu binafsi kama rafiki, ama hata nilipokuwa nakumbuka hapa kuna mahali nimekumbuka kuna rafiki yangu ako na pre-wedding leo, na nilikuwa nimemwambia nitamtumia pesa za pre-wedding jana, nikasahau. Nimekumbuka tu nikiwa hapa, nikaona sitaanza kutuma pesa ibada ikiendelea. So mwanadamu anaweza kukuahidi asahau, ama hata akublock ama akuhepe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini kama uko na uhakika ya kwamba ahadi yoyote uliyoipata ulisikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, basi kuna mambo ambayo nataka kueleza unapaswa kuyafanya. Sasa baada ya kuverify, umeconfirm ya kwamba ni ya Mungu, jambo la pili ambalo unapaswa kufanya ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu alikuahidi. Maana haikuwa lazima Mungu akuahidi. Haleluya. Haya, wengine wanangoja nianze kuhubiri na mimi kumaliza namaliza. So give thanks to God for the promises he has given you. Kwa sababu Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18 ya kwamba tumshukuru Mungu in all circumstances, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa hivyo, je, kama kuna ahadi hiyo, namba jambo la kwanza umekubali na umeverify ya kwamba Mungu alikuahidi. Mimi najua kuna mambo Mungu aliniahidi mengi sana, ninangoja aendelea kuyatimiza. Na kwa hivyo kitu moja ninapaswa kufanya hata ninapongoja kutimiziwa ile ahadi ni kuendelea kumshukuru, kumwambia Bwana ni asante maana uliniahidi. Because the moment umekumbuka na umefahamu ya kwamba ni ahadi ya Mungu, lazima ataitimiza.
Bwana asifiwe. So endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru kwa sababu ya hiyo ahadi ambayo alikuahidi. Haijalishi vile sema katika Habakuku 2 ya kwamba hata kama itakaa kwa muda gani, jambo lile ni lazima litafikia na mwisho wake utaweza kuprove ya kwamba Mungu wetu ni wa kweli. Kwa hivyo kama ulipokea ahadi, ni mambo gani haya Mungu aliwahi kukuahidi kuhusiana na familia yako, kuhusiana na wewe mwenyewe, kuhusiana hata huduma? Wengine wameitwa, wamejiona wakihudumia watu wakubwa, wengine wamejiona kwa maofisi kubwa kubwa, wengine wameahidiwa mambo mengi na Mwenyezi Mungu. Hata last year tulielezwa, sijui last year ama ilikuwa mwaka gani, tukaambiwa ni mwaka wa kuhama. Ilikuwa ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Wengine wamehama, lakini labda wewe bado hujahama. Endelea kushukuru kwa sababu Mungu alikuahidi. Bwana asifiwe. So unapoendelea na kushukuru, jambo la tatu ambalo unapaswa kufanya, Biblia inasema katika Isaiah 62 verse 1 to 7 ya kwamba usimpatie Mungu pumziko. Aha, Bwana atukuzwe sana. Tukareke Ngai ahuruke, ya kwamba Mungu ninajua ulisema tutahama. Okay, sawa Bwana, wewe ulisema na mimi nakaa. Tunapaswa, the Bible says ya kwamba give him restless, don't allow him to rest. Tunaweza somewa hiyo katika Isaiah 62 from verse 1. Wacha tuisome tu yote mstari wa 7 hadi mstari wa 7 kwa lugha ya Kiswahili, itakuwa ni vizuri.
Aha, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Aha.
Verse 2, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Aha. Ngoja kidogo tu, usiache. Sikiza, anapoendelea akisoma ni vizuri jua kwamba pia ndio unaahidiwa ahadi hizi, ya kwamba utaitwa jina jipya. Ile jina umekuwa ukiitwa, it's another promise that is being added kati ya zile zingine ambazo umepatiwa. Aha, ya kwamba utaitwa jina jipya, na jina hilo sio jina tu, lakini ni jina jema. What else?
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana.
Sikiza, utakuwa taji ya uzuri katika mkono wake Mwenyezi Mungu. Yaani utakuwa wa kushine. You will be like a glorious crown katika mkono wake Mwenyezi Mungu. Aha.
Na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Aha.
Verse 4, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena.
Ya Kiingereza sema kwamba this one, haitaitwa tena.
Haitaitwa tena ukiwa, bali unaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anafurahia na nchi yako itaolewa.
Amen. Aha. Aha.
Verse 5, maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe.
Yes. Aha.
Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyo kufurahia wewe.
Hizo zote ni ahadi tunaahidiwa. Aha, mstari unaofuata.
Verse 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Yes.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
Amen.
Verse 8,
Asante, nimetosha. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Don't go silent. Lakini hata kama angesoma 8 ingesema ya kwamba hadi Bwana atakapotimiza, hadi atakapohakikisha kwamba zile ahadi alizoziahidi zimeweza kutimia. Kwa hivyo mambo hayo mpendo, usiyasahau na usikose kuyafuatilia, ya kwamba tusiwe watu wa kunyamaza mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana ulisema hili, Bwana ulisema utanilinda, Bwana ulisema utaniponya, Bwana ulisema utanitendea hiki, Bwana ulisema nitafanya hiki. Wewe usione kama unasumbua Mungu. Neno lake limesema don't let him rest, don't allow him to rest, lakini uendelee ukimkumbusha zile ahadi ambazo ameweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninapoendelea kumkumbusha na wewe endelea kumkumbusha Kwa sababu kumkumbusha hii, anasema kwamba tuendelee kumkumbusha na hatutanyamaza. Kwanza anasema ya kwamba yeye ameweka waombezi na walinzi katika kuta za Yerusalemu watakaolia usiku na mchana wakimkumbusha kutimiza yale ambayo alikuwa ameahidi. Biblia inasema kwamba pia, ama jambo lingine ambalo unapaswa kufanya ni kwamba katika zile ahadi Mungu alizokuahidi, jambo lingine ni kwamba unapaswa kukumbuka yeye aliyeahidi ni mwaminifu. He who promised is faithful. Hebrews chapter 10 verse 23 inasema ya kwamba usipoteze yale matumaini kwa sababu yeye aliyekuahidi ni mwaminifu. Na uaminifu wa Mungu si kama wa wanadamu. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu. Nini hiki alisema atafanya katika maisha yako? Usichoke kumngoja, usikose kumkumbusha, usikose kumshukuru, maana yeye ni mwaminifu. Jambo lingine ni kwamba wakati ambapo umepokea ahadi yake, unaweza kuhitajika to seal ama kuweka muhuri wa ahadi hii kwa njia ya kuinua dhabihu yake, dhabihu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ni neno la Mungu, ni vema niwaeleze. Ukisoma kuanzia Genesis, akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kina Suleimani, kila mara walipoahidiwa jambo na Mungu, the first thing they used to do ni kuweza kumuinulia Mungu dhabihu. Na dhabihu sio bahasha, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni jambo lolote ambalo unaweza kufanya na liweza kumguza Mwenyezi Mungu. Na kwa mfano kama Gideoni, wakati aliambiwa na Mungu ya kwamba nimekuita Gideoni, hata kama wewe ni muoga na wewe ndio mdogo kwa nyumba ya baba zako, wewe ndio utaokoa Israeli kutoka kwa mikono ya Midiani. Alipopata ahadi ile aliambia Mungu, usitoke hapo, ningojee mpaka nikuje nikuchinjie kondoo, kwa sababu alitaka kuinua dhabihu ya kuseal the promise that God had given him. Na Mungu alisimama mahali pale akangoja Gideoni, akaenda akatafuta kondoo, akaja akachinja, akaekelea juu ya mawe. Mungu akatuma moto kutoka mbinguni, ikaja ikachukua ile dhabihu. Kwa hivyo jambo lingine hili ni hilo unapaswa kufanya, ya kwamba si lazima, lakini Mungu anapokuelekeza sometimes it is always good to seal that promise ambayo Mungu amekuwekea kwa njia ya kumuinulia dhabihu ambayo itakuwa mtetezi wako usiku na mchana. You know there's something about tunapaswa kuelewa kuhusiana na dhabihu zetu ni kwamba mimi kama mchungaji wako, pamoja na kwamba nimekwambia nitakuja hapa na nikuombee, kuna wakati mwingine nitakusahau kukuomba, ama wakati mwingine nitasahau kukutaja kwa jina. So na nikiwaeleza ya kwamba kila siku nawataja kwa majina, nitakosa kusema kweli. Ukweli ni kwamba sometimes kila siku nina generalize. Hiyo nayo ni kweli, ya kwamba hakuna siku inapita kabla sijaomba ya kwamba Mungu, wale wapendwa ambao umeweka chini ya utumishi wangu, wapendwa wa mashani, wazee wa mama, nataja wengine ambao nakumbuka na wengine sikumbuki. Lakini wakati ambapo kuna dhabihu ambao umeinua mbele zake Mwenyezi Mungu, hiyo specifically inakutetea wewe usiku, mchana, asubuhi, jioni, hainyamazi mbele zake Mwenyezi Mungu. So you might need to raise a sacrifice ambayo kama kina Ibrahimu alipoambiwa atapata mtoto alimtolea Mungu dhabihu. Nuhu alipotoka kwenye ile mafuriko na Mungu akamweleza kwamba hatamaliza tena zile wanadamu kwa maji. Ukiangalia kila ahadi walikuwa wanaiseal kwa njia ya kumwinulia Mungu dhabihu. Jambo la mwisho ambalo unapaswa kufanya ni kwamba kama Mungu alishakuahidi na umehakikisha ni Mungu na umeendelea kumkumbusha, consider it done. Amen. Consider it done. Yaani ichukulia ya kwamba imetimia. Mungu wetu ni mwaminifu. Tusomee Yeremia, tumalize nao tukiwa tumesimama. Tusimame tusomee Yeremia 33 verse 14. Utikwenda kuroma. Alafu utafute mtu mwenye wewe unaweza taka kuombea. Hiyo naye tutafungua mlango huo. Maana sitaki ujiombee, nataka tuwe na nafasi nzuri ya kumkumbusha Mungu ahadi. So kama uko tafuta tu mtu ambaye Utamuombea na kukumbusha Mungu, ueleze Mungu ahadi zile umeahidi kwa ajili ya ndugu huyu ama dada huyu. Nataka kuona Bwana ukizitimiza. Muhigerie, mtimizie zile ahadi na kukumbusha kwa niaba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikae, unajua hata kanisani kuna maadui. Unajua nilishangaa anyway, ni vile tu tuko kwenye mitandao, lakini nilisikia mambo zingine za kanisa nikachuka sana. Kuna watu Mungu akiruhusu tuchukue rungu tufukuze wa kanisa, kuna watu tutafukuza. Maana kuna watu kumbe maadui katika nyumba ya Mungu, lakini hapa hakuna. Ni ila tu wenye hawajasema amen. Jeremiah 33 verse 14.
Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda.
Aha. Amen. Amen. Sijui Elda ako na Kiingereza. Ya Kiingereza yule ako na Kiingereza tayari?
Iko tu hapa.
Yes, kindly read for us.
Behold, the days come, saith the Lord, that I will perform that good thing which I have promised unto the house of Israel and to the house of Judah.
Yes. Aha. Amen. Amen. That every good promise, every good promise God is going to fulfill. Kila ahadi umepokea iliyo njema, Mungu anaenda kutimiza katika jina la Yesu. So tunaenda kumunga, nimemaliza kuhubiri, tunaenda kuunganisha mikono yetu na unaenda kumwombea ndugu na dada ambao umekaribu pamoja na yeye. Na hata kama labda unaweza taka kuona labda ni hata kwa mfano hata kama ni Mrs. Elda, ukitaka kuja hapa unataka kuona Mungu akitimiza ahadi juu ya Elda, unaweza kuja umuombee, ushike, ama utafuta tu yule iko, hebu kwanza usalimia watu kadhaa, tembea ukisalimia watu, alafu uende usimame penye unataka kuombea huyo. Bwana asifiwe. Mahali tu mtu anataka kwenda, mimi najua nitawaombeeni nyote. Na mimi najua kama mtaniombea, salimia watu wawili watatu. Rekalabush. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Yes. Alafu yule ambaye tunataka kuomba kwa ajili, ule unataka kuona Mungu akitimiza ahadi juu yake, si kawaida. Na wewe usijiombee, na wewe usijiombee, usikuwe mwanaharamu hata kwenye maombi. Wacha yeye akumbushe Mungu ya kwamba kuna jambo uliambia huyu dada, kuna jambo uliambia huyu ndugu. Nataka kuona Bwana ukimtimizia. Nataka kuona akisimama kanisani kusema nina ushuhuda, maana Mungu alitangaza jambo hili kwa ajili yangu na siku ya leo nimeona akilitimiza. Kwa hivyo katika jina la Yesu, unapoenda na hata kushika mkono wa mtu na kuanza kukumbusha Mungu ahadi ambazo ameahidi, iwe ni zingine zimekaa miaka 10, zingine zimekaa miaka 20. Kumbuka ahadi za Mungu ni za kweli. Hakuna ahadi ameahidi ambayo ni ya uongo. Hakuna ahadi ambayo ameahidi iliyo ya uongo. Kila ahadi yake Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Katika jina la Yesu, let us go before the Lord now, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Lilia ndugu huyo, maana tunapenda kuona ahadi hizi zikitimia. Zingine zimekaa miaka, ni kweli, wengine karibu wapoteze matumaini, lakini siku hiyo ya leo na adhuhuri ya leo, Bwana anatimiza, Bwana anatimiza, Bwana anatimiza. Ni jambo gani hilo Bwana alilosema atatenda kwa familia yake, kwa maisha yake mwenyewe, kwa kazi yake? Yes, kwa maisha yake ya kiroho. Mwambie Bwana unataka kuona akitimiza. Ambia Bwana amtimizie katika jina la Yesu. Muombe, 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 muombe. Hata asipokuombea usiwe na shida, wewe muombee, maana kuna nguvu katika uombezi. There is power in intercession. Ahadi zinaachiliwa, ahadi zinaachiliwa. You have become an intercessor. Umefanyika muombezi. Tangazia jamii yake, Bwana amesema nini kuihusu. Tangazia familia yake, Bwana amesema nini kuihusu. Yes, katika jina la Yesu, tazamia kumwona akiinuliwa viwango vingine.
Lakini atamlinda kwa afya njema. Bwana anasema hatakosa chakula na hata familia yake hawataombaomba chakula, maana ni ahadi. Lekesheterebababoseyana. Yes, Jesus, unatimiza ahadi za mpendwa huyu. Muombe, muombe, usidanganyike kujiombea. Muombe, muombe, tazamia.
Kweli na amina. Bwana, unazitimiza siku ya leo. Pokea sifa zetu Jehova, na hata shukurani kutoka mioyoni mwetu. Unaposikia maombi ya dada huyu, unaposikia maombi ya ndugu huyu, unaposikia maombi ya mtoto huyu, Bwana unatimiza kila ahadi, maana ahadi zako ni za kweli. In the name of Jesus, we consider all promises done. We consider them done. We consider them done. We consider them done. In the name of Jesus. Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia ni mimi aishie. Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia ni mimi aishie. Oh, ni ahadi ya Bwana,
Haivunjiki milele,
ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele.
Oh, Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia
Mimi naishi.
Oh, Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia
Ni mimi naishi.
Oh, ni ahadi ya Bwana,
Haivunjiki milele,
ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ahadi zake hazivunjiki milele.
Haivunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ahadi zake hazivunjiki milele.
Haivunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
uliyosikia miaka mingi iliyopita ni ahadi yake.
Haivunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Amen. Ahadi zake hazivunjiki milele.
Amen.
Na kwa sababu huyo mpendwa amekuombea, consider it done in the name of Jesus.
Amen.
Let us celebrate the Lord in the name of Jesus.